Mon colonel, bananiattaquer. Unaona chauffeur wangu hiyo wanampika.
Zwano basoda na
Unaona nani? Aba soda wangu renforcer.
banalumia aba bawazalendo ndio bafai biote.
Chauffeur wangu yeye analumia, ba wazalendo ndio wananiattaquer mie.
Tunasema banakuya kwa kuépauler gouvernement, kumbi biko badui.
Donc angalia vile wanafanya gari. Unaona vile wanafanya gari? Jua tupie.
Ndima mokonzi to justifie biloko nyonso.
Donc mimi sijui. Mie huyu.
Banapika gare, banapiller biote, banabeba masila, munition, bitu biote banabeba.
Soda.
Balisema wakiwa kwa appuyer gouvernement, kumbi ni batu babaya.
Batoto wa Uvira mnatushangaza sana.
Nani?
Sisi tunakuya hapa tuko wasoda gouvernement na tuko batoto hapa Uvira, tunazaliwa hapa Uvira, tulifanya vyote, tulifanya kosi kidogo.
Besi milango. Kanga ngona, kanga sako na bien. Memango, tozokende na ye.
Tunaenda tunakia tunarudia juu tena tuungane na wazalendo tena tupige adui.
Funga bien.
Kufika tena Uvira wazalendo wanaweza kutupiga.
Wazalendo babeta basoda na biso masasi.
Hii ni shida gani? Watoto wa Uvira mnatushangaza sana.
Oh, biso toyaka bundele ekolo.
Tunaomba wafanyasiasa wa Uvira na viongozi wa Uvira muongee na wale watoto wetu wa wazalendo. Hii sio tabia mzuri.
Muzalendo, muzalendo, biso na bino lelo.
Sisi hatuko maadui, sisi tuko FARDC. Tunakuya hapa ni juu ya kuona kisa kuona
Mbona gisi chauffeur wangu amtobola mkono? Mbona gisi chauffeur wangu amtobola?
ona kisa wanatuia wajeshi.
Angalia vile wanamtobola jina.
Na maiti zingine ziko kule.
Maiti kukule. Mon colonel, je ne sais pas quoi faire.
Inakuwa tunapigana na FARDC, tunapigana na M23, wazalendo wanatupiganisha. Sio kawaida, ni vitu vya sana. Sikiliza bien
Mwenye voiture ba blessé. Pesa nga bayonet.
Papa,
Bayonet na ngai. Bayonet na ngai, wana bayonet na ngai.
na mutu.
Bayonet.
Moja.
Oui, ya ngai.
Na ba Motorola na biso mimi. Pesa na ba Motorola na biso papa. Eza ba Motorola mosala ya Israeli.
Pesa nani wana? Pesa GP. Pesa GP na ngai. Pesa.
Keba keba, eza automatique.
Te te te.
Eza automatique.
Pesa. Pesa. Pesa pesa. Pesa. Te. Pesa eh. Pesa eza ya ngai, pesa. Pesa. Botika koswana, eza ya ngai.
Ezali automatique.
Pesa.
Simba bimisa charge.
Tika. Tika. Tika, tika sasa.
Kama mesure de sécurité. Ba des enchambres.
Yo, omba kila mwana Yesu eh.
Bimisa nanu mokonzi. Denda.
Sio vile keni kufa moko na ndenge na
Bimisa.
Charge yango, pesa charge yango.
yo. Wapa za revolver na utabi wote ngo nani?
Pesa. Pesa. Pesa kimya. Kimya.
Bimisi afasa mesure de sécurité nanu.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika usiku huu. Usiku huu kabisa kuna habari ambayo tumepata sasa hivi tukaona hatuwezi tukaiacha, lazima tushare na wadau wetu, lazima tushare na watu kwa sababu watu wengi sana wanafuatilia na nabidi na sisi pia tuzidi kuleta habari ambazo ni za ukweli, pia habari ambayo tunayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kufika ndani ya channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa ili habari zaidi inapozidi kuja uwe unazidi kuipata. Tuna habari ambazo zimetukuta sasa hivi ni za masikitiko, kwa sababu kuna FARDC ambao walikuwa wanakuja kwenye uwanja wa vita, basi wakakutana na wazalendo ambao ni wa pale Uvira, basi wakawashambulia, walikuwa wanajua kama ni M23. Habari kamili Uvira. Uvira siku ya leo au usiku huu wa leo na usiku huu wameweza kukumbana na kikosi cha wazalendo ambao ni wa pale Uvira, kwa sababu unajua kuanzia walivyosema kwamba wanakaribia Bukavu, wazalendo wa pale Uvira wameweza kujipanga vizuri sana ili kuweza kufunga njia zote ambazo M23 wanakuja kupita. Kwa hiyo wakawa wanasubiria milima yote wamefunga. Basi baada ya hapo jeshi la serikali lilikuwa linakuja Uvira, nafikiri kutoka kwenye mafasi zingine huko Mafizi, Mabaraka, sekta zingine zingine tu. Kwa hiyo walikuwa wanakuja wengi sana pale ili waende kuongeza renfort au kuweka nguvu pale Goma. Basi wameweza kukumbana na kikosi kikubwa sana, kwa sababu habari ambazo zilikuwa zinatembea kwenye mitandao ya kijamii na ndio maana zimeweza kusababisha watu wengi kupaniki, hata maskari wameweza kupaniki, na watu wote waliweza kupaniki kwa sababu habari ambazo zilikuwa zinatembea vibaya sana. Habari zinatembea kabisa mbio mbio, oh, M23 bako Bukavu, basha kwa Uvira, bako Minova, bako huku yeah. Kwa hiyo habari zilikuwa zinasambaa hivyo, kwa hiyo na maskari wao pia ikabidi wapaniki sana. Kwa hiyo maskari wengi sana maeneo mengi wameweza kupaniki, ikiwemo wazalendo, watu wote wakiwa wanachunga. Kwa hiyo wazalendo wa pale Uvira wameweza kukamata, kukaza kabisa, kukaza pale ili Hata M23 wakitaka waje wapite wakumbane na moto mkali sana. Sasa wakati maskari wa FARDC au maskari wa taifa, wakati maskari wa FARDC walivyokuwa wanatoka huko wanaenda kuongeza nguvu kwenye uwanja wa vita, kwanza lengo lao lilikuwa ni wabaki pale pale Uvira. Sasa wazalendo walikuwa tayari wamepanga, kwa sababu pale Uvira hapana mchezo, wamefunga kweli, hapana mchezo kabisa. Na ndio gisi vile vile maeneo mengine pale Fizi, Wabembe pia wamefunga sana. Kwa hiyo kwa juu walikuwa wanajua kwamba wao M23 wakija wataenda wanapita tu hiyo njia. Sasa wamefunga njia, manake hata raia sijui kama anapita. Sasa watoto wa Uvira na hizi kelele ambazo zilikuwa zimepita hizi siku mbili tatu, wakafunga njia milimani kote wapo, na pale pale tu Uvira, haiko eti nafasi nyingine. Wakati maskari wa serikali walivyokuwa wanapita, basi walivamiwa, wakawa wanajua wakiwa wanajua kwamba ni M23. Sasa hapo maskari wameweza kufa kabisa hapo hapo, karibuni tano. Karibuni tano kabisa wazalendo waliweza kushambulia, kwa sababu maskari hawakushambulia kwa sababu wanajua ni wazalendo. Sasa wakati wanazubaa ndo wakawapiga, wakapiga gari ambao walikuwa nayo, wakapiga mabunduki kwenye taili, bunduki, maskari, dereva akakufa masasi. So ile picha ambayo nimeweka pale mwanzoni siwezi nikaipandisha hapa kwa sababu au kuifungua kwa sababu ina damu na ina vitu vingine na virusiwe hapa. Kwa hiyo ndio maana tumeweza kuifunga vile, lakini nadhani maneno mmeweza kuyasikia pale. Kwa hiyo channel ya Muteba TV inazidi kukupa hali yote ya vita inayoendelea na dalili yote kanda yote ya ziwa. Tuko pamoja na tunazidi kuwapa habari, na nyinyi pia mzidi kutusapoti kwa kushare, kwa sababu kuna watu wanasambaza sana habari za uongo. Kila mtu anarekodi anachojua, anapandisha, akiona FARDC ni wengi sana, yeye anarekodi anasema hawa ni M23, anapanikisha watu mpaka watu wanahangaika. Sehemu hazijakamatwa hata na M23, watu wamesha rekodi M23, manake na maaskari wote. Angalia jinsi hawa wanapigana hapa, wazalendo na jeshi la serikali. Serikali inakuja kusaidia pale, wazalendo wanapiga. Kwa nini? Watu wote wamesha paniki. Watu wamesha paniki, na nadhani labda kulikuwa kuna mawasiliano, kwa sababu walikuwa wanapita kwenye barabara kuu. Kwenye barabara kuu, na walikuwa wamejipanga, walikuwa vizuri kabisa. Sasa wazalendo wao wakawavamia na wakawanyang'anya zile wakawanyang'anya vitu vya maana sana kwenye hizo gari, kama vile masimu na vitu vingine, na maaskari waliweza kufa kama watano hapo hapo hivyo. Sasa maaskari wa taifa walishindwa walikataa kuwapiga kwa sababu ni watoto wa nchi, pia ni wazalendo, lakini wameweza kutoa malalamiko yao kwa wakurugenzi wa miji ambayo ya pale kama vile bashefu de coutumier na watu wengine mbalimbali, wakurugenzi wa pale. Sasa waweze kuongea na wazalendo wao makini sana, wao wanaangalia FARDC ni nani na pia Mnyarwanda ni nani au M23 ni nani. Kwa hiyo kifupi, kulikuwa kuna mawasiliano kabisa kwenye kama sisi kama Muteba TV tunavyoona, kungekuwa mawasiliano wala awangi shambuliwa hivyo. Lakini kitu ambacho tungitoa kama watoto wa Uvira wako wanatusikiliza, kama wanatusikiliza, na nadhani wanatusikiliza kwa sababu vyombo vya habari vinafikisha habari kwa haraka sana na habari inatembea. Inatembea sana. Hii ni habari ya siku ya hii tarehe 15. Yaani hii tarehe 15 kumetoka mambo mengi sana usiku huu. Kwa hiyo ilikuwa ni majioni kabisa, maaskari wakaweza kushambulia, wakaweza kushambuliwa. Hiyo ni habari zingine tofauti kabisa na M23. Mambo ya M23 yako kule, tunasubiria update yetu ya kesho tujue kitakachoendelea kwenye uwanja wa vita. Lakini hii ni vita ambayo imeweza kuibuka hapo tu Uvira. Imeweza kuibuka pale Uvira kwa sababu pia watoto wa nchi ambao ni wazalendo wameweza kujipanga sana. Kwa hiyo hatujajua kile ambacho kimeendelea ni kipi, tunasubiria habari zingine zenye zitaendelea, kwa sababu askari wameweza kupigwa masasi pale, wengi wamekufa, karibuni watano, na watu wengine kuendelea kabisa kupata matibabu. Sasa ni vigumu sasa, serikali inashindwa kuamua yaamueje, kwa sababu walishajua ni wazalendo. Sasa wamekamatwa, yani wako wamewekwa katikati, afu wanawashambulia. Sasa hapo cha maana naona kama vile tu watakuja kushambuliana tu, itakuwa ni vita nyingine sasa ya wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wao hawatakubali wazidi kufa, lazima washambulie. Sasa ndo labda tunavyopeleka habari hizi kwenye vyombo vya habari, wakurugenzi na wengine wa Fulero ambao wako pale Uvira, Mzidi kuambia wale ambao wako pale, wale wazalendo, wale maskari ambao wako pale ambao wameshambulia ni askari wa taifa, wameshambulia askari wa taifa. Sasa kinachochanganya na kitu kingine, unajua M23 wanavaa nguo sawasawa na askari wa Kongo, wazalendo, yani wote wako na jezi moja, hawako tofauti. Yani hapo ni kuangaliana sura tu, wakiona pua ni ndefu sana, wakiona uko tofauti na Mkongomani na umeshika bunduki wanakutandika hata kama uko FARDC. Kwa hiyo watu wengi wamepaniki, watu wengi watu wengi sana yani wana hasira nyingi. Kwa hiyo hata ukiwa FARDC au ukiwa ukishakuwa mwanajeshi wa taifa, ukiwa na sura ambayo inafanana na Wanyarwanda, wanakushambulia kabisa, waangalie eti uko mwanajeshi gani. Kwa hiyo hapo bado kuna vurugu kabisa nyingi kati ya FARDC pamoja na wazalendo pale Uvira. Tufikisheni hii habari na muweze kushare hizi habari kwa wakurugenzi wa pale Uvira, Maimai wa pale au wazalendo wa pale wameweza kushambulia askari wa taifa. Lakini pia habari zingine ambazo zinazozidi kutembea, wote wanavaa nguo moja. Wote wanavaa nguo moja. FARDC wana nguo jezi lile moja na wale wazalendo pia ni vile vile. Sasa ni kitu ambacho kinachanganya sana. Kuna mtu ameandika comment yake hapa sasa hivi tu akasema, sasa maskari ambao wameenda tena Uvira wametoka wapi? Ambao wameenda Bukavu wametoka wapi? Kwa sababu Bukavu ilikuwa wazi. Niweze kujibu hapa hapa kama ndugu yetu, kama upo hapo bado unatufuatilia na kama utasikia hii video, ni kwamba maskari walikuwa hawakuwa mbali sana na Uvira na Bukavu. Walikuwa wameenda huko tu milimani, hawakuwa mbali. Kwa sababu yeye ndugu yangu hapa ameuliza swali akawa anadhani kwamba sasa maskari wametoka hapo wakati uwanja wa Kavumu umekamatwa. Uwanja bado umekamatwa na hakuna askari aliyeshuka pale kwa ndege, na ndege haishuki wala kupanda. Ndege haishuki wala kupanda, lakini maskari ambao wamekuja, kuna njia nyingi sana. Kuna njia za boti, kuna njia za boti, kuna njia za hata magari, njia ziko mingi. Kwa hiyo hawakutoka kwamba walitoka wakaenda mbali sana na Uvira. Unajua ni wale wale wanajeshi wa mkoa, sio wa mikoa mingine, ni wa mule mule ambao walikuja kupigana. Kwa hiyo baada ya wao kutoka pale kwenye mji wa Bukavu, basi wakaweza tena kurudi tena kwenye mji wa Bukavu. Sasa hapo siwezi kujibu maswali ya kwamba vilikuwaje. Mimi siko mwanasiasa, bali sisi ni watangazaji tu wa habari na kila ambacho kinaendelea, ili kufikishia umma habari kwa uharaka sana, kwa sababu mitandao ya WhatsApp, mitandao mingine ama TikTok inasumbua sana. Yani tuseme inasumbua, inapeleka habari yoyote anayerekodi anapeleka habari tu hewani. Kwa hiyo vyombo vyetu vya habari vya Muteba TV tunajaribu sana kuendeleza na habari ambazo zinatukuta za ukweli, ili watu angalau amani iwepo. Lakini serikali pia imeweza kutoa habari ya kwamba watu wote ambao wako pale Bukavu waweze kukaa kutulia ndani. Na habari zingine ambazo zinazoendelea, watu wanatulia ndani, lakini wengine wanaiba sana, vijana wadogo wanaiba sana pale. Wanaiba, wanabomoa mastore ya vyakula vya watu, na hakujakuwa vita pale, na hakujakuwa vita. Masisi mengi ambayo inalia pale Bukavu ni vijana tu wa pale ambao wanachukua zile silaha tu, ambao wanajifanya na wenyewe ni wazalendo, kwa wanapora, na wakati M23 hajafika maeneo yale. Kwa hiyo kwenye vita kuna mambo mengi, kuna changamoto nyingi, kuna wanaopoteza na kuna wanaofaidika. Kuna wanaopoteza na pia kuna wale ambao wanafaidika. Kwa hiyo channel ya Muteba TV inazidi kusogezea habari hizi kwa ukaribu sana, pia kwa undani, kwa sababu watu wengi sana wanatuamini kwenye channel hii, wanafuatilia habari hizi kwa ukaribu sana. Kuna watu wametutumia ma message hapa au SMS zao, wanasema wengine wako kwenye magoti wanaomba Mungu ya, na watu wafanye hivyo kabisa. Nchi ya Kongo inabidi kuiombea Mungu sana na serikali nzima, kwa sababu vita ambayo inayozidi kuendelea iweze kupunguka na kuisha. Watu wengi sana walikuwa wanashakuwa na habari mbaya kabisa kwamba Bukavu kwa kweli M23 imeingia. Walioingia pale sio M23, walioingia Bukavu ni FARDC ambao walitoka Katana na wakatoka kwenye uwanja wa ndege wakaingia mule Bukavu. Sasa raia sasa wakaona hivyo, basi wakaanza kushika masimu o M23 au M23 wameingia kwenye mji wa Bukavu. Masasi yote mnaosikia nalia ndani ya mji wa Bukavu ni vijana vibaka au Wale ambao wanaiba ndio wanaopiga piga masasi ovyo ovyo, lakini masasi ya ukweli ni yale ambayo mnasikia mbali ya mji wa Goma. Na kwa sasa FARDC wamezidi, ni wengi sana, wameongezeka kwenye mji wa Bukavu. Nafikiri hiyo habari pia mwishaisikia hapo, nishaweza kuwarushia. Hizi ni habari za huu usiku kabisa wa tarehe 15 kwenda tarehe 16. Kwa wale ambao wako usiku, najua wako weekend na wanafuatilia habari za nchi yetu au habari za nchi ya Kongo. Nchi ya Kongo kabisa ina machafuko mengi, damu zinazidi kumwangika, watu tena hakuna kuaminiana. Hakuna yani kuaminiana, askari kwa askari hakuna kuaminiana kabisa. Ukiona wakikuona ovyo wanakupiga masasi unakufa. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa na mashaka, wanakuwa wanajishakia, vikundi vyenyewe kwa vyenyewe vinapigana masasi. Kwa hiyo cha kushauri kama Muteba TV tunataka tushauri, tuambie vikundi vyote ambavyo vina masilaha au vinavyopigania uhuru wa Kongo, mjaribu kuwasiliana. Mjaribu kuwasiliana, kitu cha maana sana, kwa sababu ukiingia kwenye himaya ya watu wengine, mfano Wabembe waje waingie Uvira bila taarifa, hiyo pia inakuja kuleta machafuko makubwa sana, na ndio maana wanashambuliana, na ndio maana jeshi la serikali limeweza kushambuliwa na wameweza kupoteza vitu vingi pale, wameweza kupoteza silaha nyingi, wameweza kupoteza watu wengi wa maana sana, na mpaka sasa wanapigana. Kwa hiyo tutakuja kuambia habari zaidi kesho, Mungu akishatusaidia, au tukipata habari usiku huu huu tutaendelea na hizi habari, kwa sababu kila saa habari ikija tunapandisha, habari ikija tunapandisha, hatuwezi tukaacha habari kwa sababu hali ya nchi iko vibaya. Lakini pia Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameweza kuzungumza mambo kabisa kwa ufupi, akiwa anazungumza akisema adui mkubwa wa vita hizi ambazo zinazoendelea Kongo ni huyu ambaye alikuwa rais hapa ambaye anaitwa ni President Kabila. Kwa hiyo yeye pamoja na wengine ambao walikuwa wanagombania urais ndio wanaosimama, yani PPRD yote, kifupi ni PPRD yote inakuwa ni waasi, wanataka kwenda kumtoa kwenye madaraka, kwa sababu ukiangalia Corneille Nangaa huyu alikuwa ni mkurugenzi kabisa kwenye serikali ile hiyo ya Kabila, unaona. Kwa hiyo na yeye amekuwa muasi, na Kabila pia wanasema ni muasi, wakina Moise Katumbi ni waasi. Ndivyo maongezi ya mkurugenzi wa nchi ambaye ni Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na yeye anaamua hiyo vita kwamba wanavamia Kongo moja kwa moja, wanavamia Kongo. Rwanda pia ipo kwa sababu ndio inatoa wanajeshi. Kwa hiyo hawa watu wote hawa wanasiasa wameenda kuchukua nguvu kubwa sana ya wanajeshi kutoka Rwanda, wamekusanya vikosi vyote. Kwa hiyo ndio wanasogea kwenda kugombanisha Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kuko mtu mwingine yuko pale Lubumbashi ambaye anasema kwamba hivi FARDC watoke tu, wakisikia masasi inapigwa wakimbie. Jamani, wakongomani wengine tunawashangaa kabisa sisi kama watangazaji wa habari tunaposikia habari watu wanaongea hivyo kwamba ukisikia risasi we kimbia, ukisikia hivi kimbia. Hiyo sio kweli. Mzalendo lazima agombanie nchi yake. Wameshakamata sasa hivi tuseme ni mkoa moja na nusu, kwa sababu Bukavu haijakamatwa, lakini uwanja za ndege zote za mikoa yote mbili zimeshakamatwa na adui, na kumebakia tu uwanja mmoja mkubwa ambao unaweza ukachukua ndege ya kutosha ni wa pale Minembwe. Pale kuna uwanja angalau wa kutosha kabisa, ndio mmebaki, lakini hakuwezi kutoka ndege kubwa ikashuka pale, na kule pia kuna vita kubwa inayoendelea. Channel ya Muteba TV inazidi kukupa habari zote za vita pale kwa ukaribu sana. Endelea kusubscribe, endelea kusabone, endelea kusambazia wandugu wengine ambao wako maeneo mbalimbali. Kuna watu wanatufuatilia maeneo mengi sana, tunaona comment zenu, wengine wanaandika wako Marekani, wengine wako Canada, wengine wako Australia, ni duniani, wengine wako France, wengine wako Afrika, wengine maeneo mengi sana. Comment zenu zote tunaziona na tunazifanyia kazi, na mzidi kufuatilia channel ya Muteba TV. Habari zote za vita zinapatikana hapa za uhakika kabisa, na nafikiri tuko pamoja. Usisahau kusubscribe, like, comment au kusabone ili habari zingine. Na kama unahitaji kusambaza biashara yako kwa wale ambao wana biashara, unaweza ukatutafuta kwa namba kabisa hapa, au ukaandika kwenye comment una biashara unataka kutangaza, basi unatafuta kwa namba au unaandika kwa comment, alafu sisi kama Muteba TV tutaona comment yako, alafu isitoshe tutakuja kukutafuta na tutatangaza biashara. Kwa hiyo watu wengi sana wanatangaza biashara, na kama unataka kutangaza kitu chako chochote, unaweza ukatuambia namba za simu, tutaziandika hapo kwenye screen, utaweza kuzipata au tunaweza tukazitoa hapa.
Tunaweza tukazitoa tena hata hapa ni vizuri, lakini tutatoa baada ya kwanza kuona watu ambao wanahitaji kutangaziwa biashara yao. Channel ni Muteba TV. Na wanajeshi wa Burundi hawakwenda Burundi kama watu wanavyotangaza eti walikimbia vita. Hawajakimbia vita, wanajeshi wa Burundi wapo, kulienda wachache tu ambao nafikiri walikuwa wanageuza kikosi. Kwa hiyo watu wote wako pale na kikosi kiko imara, jeshi la serikali linafanya kazi yake. Usikose kusubscribe, like, comment au kusabone channel ya Muteba TV. Ciao.